Jamani, unanihangaisha hivyo mtoto wewe da. Ulikuwa wapi wewe eh? Yaani wewe kazi kulia huko eh? Yaani unahangaisha wewe, muone. Yaani wewe lala huko, yaani kazi kupotea potea wewe, unapotea potea, lala upotee tena. Sasa nikuonyeshe, nakupiga makonzi eh, nakupiga vikonzi wewe, mpaka utachanganyikiwa. Ah, kazi kupotea tu. Mtoto Anodi, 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 Anodi wa bongo huyo bwana. Ah, lala huko. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Ah, mzee wangu mimi nilikuwa nimekufuata kwa sababu najua mzee mifano, unajua mengi na wanasema kwamba yani kuishi kwingi na kuona mengi. Sasa ile misemo yani nimejikuta mimi ipo kwangu, yani nimejikuta yani ile misemo ya wahenga mara usitukane mamba au usitukane mto kama hujavuka mamba, nimejikuta mimi ipo kwangu. Mimi bwana nyumbani mimi na mtoto na naishi naye, lakini yule mtoto mimi simuelewi hata kidogo. Naweza nikalala naye kitandani namkuta sebuleni.
Habari gani?
Sasa sijajua mtoto na mtoto kimwangalia ni mtoto mdogo kutembea bado. Sasa mimi na mambo ya wahenga bwana, mimi sijazoea. Eh bwana.
Au wewe mtoto anakusumbua nini?
Ah, mtoto mzee wangu mimi ananisumbua mzee wangu, yaani mtoto ananisumbua kweli kweli, mzee komando, yaani yule mtoto ni komando mzee Arnold, yaani yule mtoto ni Arnold mzee, yaani mimi sijawahi kuona, yaani ni roboti yule.
Ni mtoto.
Ah,
Usumbufu wote mama yake yupo hayupo?
Ah, yaani mzee, yaani nikikwambia kweli kweli utanishangaa kwa sababu yule mtoto bwana, yaani mimi ndo mama, mimi ndo baba.
Kama wewe ndo mama ndo baba, halafu tena unasumbuka na mtoto huyo, mpaka imekuwa hivi kisa nini? Na mtoto anazaliwa na wewe mtoto wewe ndo mama wewe ndo baba, kumwangalia vipi mtoto?
Ah bwana, yule mtoto mzee hajazaliwa yule, yaani yule kazaliwa kama Yesu, yaani mimi mwenyewe nimemkuta duniani.
Wao basi umepata wapi? Umetenziwa tu kwa wao au mke wao ataka sela, lakini mtoto anaye. Hata kama sio katika ndoa.
Ah mzee, yaani yule mtoto mimi nimemkuta barabarani kusema kweli.
Wakati barabarani tu basi katika kweli hapo useme wewe kwa sababu umehifadhi tu. Mwingine katupa wewe, lakini wewe unaja naye na wao kanako anaelewa basi kama sababu babake.
Ah mzee wangu mimi nimekuita nipe ushauri. Eh, nakujua wewe ni mzee mifano bwana. Yaani ndio maana nimekuita kwa sababu najua mzee ni mifano bwana, mzee Mandevu anakuwa atakuwa na akili ndefu ya kushauri mtu, lakini mimi naona sijapata ushauri wowote kutoka kwako bwana. Mimi naomba ushauri hapa kwenye mtoto naishi naye kivipi?
Basi mtoto wewe alipokuwa ni mtoto basi mlee na mtoto nikwambia katika habari mko nani, basi mtoto ana thamani pengine kwa sababu na kwa wewe kufaidika. Hata kama wao walimtupa lakini wao kwa ana maana, japo kama umhifadhi lazima kumwishi kwako. Akikuwa pengine uende kwa furaha kwako na akikuwa kama wewe ndio babake hata kama umemwokota huko kijani.
Ah, sasa mzee, cha kushangaza ni kitu kimoja, yaani yule mtoto bwana, yaani yule mtoto ni komando kweli kweli, yaani yule mtoto Arnold, yaani yule mtoto ni Schwarzenegger mtupu. Yaani mimi nawaza hivi yule mtoto, yaani yule mtoto alivyozaliwa ni kizazi cha nani cha alien au ni binadamu? Kwa sababu kuna muda anayayuka yeyu
Alafu kuna muda
na kuna muda anakuwa ni mtu kabisa.
Basi hiyo kwa zake nani? Kwa mtoto huyo kwa sababu hiyo pekee wanayuka ni wachache sana katika watoto wao. Kwa hiyo mtoto anayuka alafu anakuwepo, basi pengine huenda kwa aliumbila binadamu lakini sio binadamu.
Ah, kwa hiyo unamaanisha yani yule pale sio binadamu, atakuwa ni alien.
Basi kama alien sijajua, lakini huenda kwa kiumbe mwingine yote, lakini binadamu mwingine hayuki. Anakuwa naye hapa kutokana na anzaliwa mpaka anafariki basi hayuki.
Bwana we mzee mifano bwana, mbona nitisha bwana? Unaanza kunitisha mimi bwana, utasababisha mimi mtoto nimuogope nikae mbali bwana. Unaponiambia kwamba mtoto akiyeyuka bwana atakuwa sio binadamu bwana da.
Kama sio binadamu ndio kudanganya. Hapo picha yake Mungu kajalia mahali akaishi, mama hana lakini anaishi, basi ushukuru tu. Unajua mama zao wapo. Au mtoto mwingine kazaliwa huko kwenye ukiishi nao kwa mtihani wake, lakini wewe katulia kwako, basi shukuru.
Bwana mzee mifano bwana, unajua bwana mzee mifano, mimi nimeanza kukuelewa bwana. Sasa mimi nilikuwa nawaza bwana, mimi niende kwa mganga, yaani niangalie angalau bwana, yaani je, huyu kweli ni binadamu au ni alien?
Sasa hapo ondoa hofu yako. Mganga ukienda mwingine anakuongopea, mwingine anakufanyia la ukweli. Sababu unaweza kusema nafanya hivyo lakini sifanikiwi kutokana na maelezo yake.
Sasa mzee wangu bwana, mimi kama nilivyokuambia bwana, mimi naenda kuchukua maziwa ya mtoto huko.
So unaambia usije kagairisha. Unataka hata kama yakizidi sio mbaya. Hata kama uko wenzako, lakini utekelezee huyo kijana usiwe na hasira naye.
Ah bwana, mimi siwezi nikawa na hasira naye. Sema anasumbua kweli kweli. Yaani yule mtoto bwana, kama nilivyokuambia, yaani yule pale ni Arnold bwana. Yaani yule pale, yaani amejifundisha tai chi yote mpaka kitabu amemaliza bwana. Kwa hiyo mimi acha niende nikamchukulie maziwa. Eh? Ili nikirudi bwana apate kula. Kwa sababu yule hatumii chochote, ni maji na maziwa tu. Alafu mimi mwenyewe ukiangalia mimi sina maziwa, mimi mwanaume.
Sasa maziwa hata kununua mali kutekelezea hakuna ubaya.
Ah mzee.
Usiwe na hasira na mimi japokuwa nimekutoka.
Ah, hamna shida bwana, mimi siwezi nikawa na hasira bwana mzee mifano bwana. Ah bwana mzee mifano bwana, umalizi kuongea bwana. Tena nikachukue zangu maziwa bwana. Da. Yaani mzee gani unaongea kama kengele bwana? Yaani umalizi kuongea bwana. Da. Ah. Yaani wewe mzee bwana jifundishe kuwa unaongea pole pole bwana.
Mtoto mtoto wa jini mahaba, sikufahamu wala sijawahi kukuona.
Naomba kwa mfano, najua kama Rango ana mtoto.
Uongo.
Ana mtoto shoga yangu, mtu wenyewe akusemekana ni jini. Kwa hapa tunavyoongea hapa, aweza kuwa yupo hapa hapa huyo mtoto.
Tangu mtoto kamtolea hata wakati mwanamke hana, wewe mtoto hana.
Nimesikia kwamba nini, huyo mtoto amemuokota, yaani tu kama Yesu alivyokuwa na baba na Rango mtoto wake alivyokuwa na mama.
We uongo we.
Sasa shoga yangu, mimi nikuletee maneno ya uongo au mimi kukuletea maneno feki? Mimi ndo mbea hapa mtaani anajua umbea wote ninao hapa.
Lango mtoto kampatia wapi wakati Lango hana mtoto?
Huyo mtoto avyosemekana kwamba amemuokota na mtoto ni jini, yaani hapa tunavyoongea hapa tunavyomsema yupo hapa hapa, aiza anatusikia.
Shoga yangu we muongo.
Eh, na shoga yangu licha kwamba yale maneno tu, siogopi chochote.
Uogopi?
Eh, siogopi kwa sababu ya maneno nasikia hapa mtaani, labda nini inaweza kuwa kuna ukweli.
Shida nini? Shida nini? Unakimbia nini? Usema ogopi wewe mendo la dudu we.
Mtoto mtoto wa jini mahaba.
Ah, rafiki yangu bwana, karibu bwana.
Asante sana.
Eh bwana, kama nilivyokuambia bwana, kwambia kama njoo bwana nyumbani, mimi nataka nikushaurishe kitu kimoja kwa sababu mimi na mtihani hapa nyumbani. Unakumbuka juzi kati tulipokutana pale njiani, unaanza kuniambia bwana, mtoto mimi simuoni, umepewa mtoto au umevaa kitu gani? Mbona mtoto simuoni, unafanya mikono hivi kama vile unatafutisha bwana samaki baharini, lakini mtoto hamna umuone bwana eh? Sasa mimi nilikuwa nataka bwana unishauri kitu kimoja bwana eh? Mtoto tumfanyeje bwana? Kwa sababu mtoto mara nikimlaza sebleni yupo chumbani, nikimlaza chumbani yupo sebleni, yaani haeleweki eleweki, anabadilika kama majira bwana eh? Anayayuka ni yayu yayu, umeshaona?
Nilikuwa naomba bwana unipe msaada kidogo wa ushauri bwana.
Unajua rafiki yangu Lango, kwa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Maana toka juzi unaniambia unatembea na mtoto, mtoto mimi simuoni, mara ndani kwako mtoto yupo, mara unalea, mara unaenda kumnunulia maziwa. Leo unazidi kunichanganya na huyu jamaa mwanangu umechanganyikiwa. Lakini mimi na kitu hichi kimoja. Kama rafiki yangu naomba nikufanyaje? Nikusaidie. Inabidi unisikilize mimi rafiki yako kwa sababu ukinibishia sasa tena mimi sasa hivi sitakusaidia tena. Kama unajua unaishi na mtoto, sijui kuna mambo ya kuingilia ya ovyo ovyo, zuma nini, kama vipi? Ndio kwa mganga. Kuna mtaalamu mimi namjua huyo ashindoge na chochote. Mimi najua ukienda tu matatizo yako yote yanaishi. Inaweza kama kuna majini majini ya kuchanganya changanya hapa katikati, unajua kama ni kitu ambacho cha serious, kumbe sio. Maana sisi ungekuwa na mtoto sababu tungekuona. Sasa je, kumuona huyo mtoto gani mimi?
Ah bwana mganga, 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 mganga tena bwana. Mganga, mganga, bwana wewe mganga tena. Yaani mtoto mwenyewe mchawi, mtoto gwiji. Yaani yule pale nahisi yule pale anatoka kwenye zile chembe chembe za wale wanani, yani waanzilishi wa uchawi wa Bongo bwana. Yaani yule mchawi, yani yule mtoto yani haeleweki. Anabadilika badilika bwana. Yaani hapa hapo unaweza kuona ametokea bwana. Eh? Eh, yaani mtoto hatari.
Bwana, mimi ndio kama nikushauri rafiki yangu dogo anaponitishia kana miezi minne mitano, mimi nikakuwa kama ndio mimi nikakafinya nikakachukua nikakatupia huko cha nini mimi kana katoto kadogo kajinga jinga unakaa mtoto una mke una nini, unasema unakaa na kamtoto kadogo katoto kadogo kafinye katupe kale, unaogopa cha nini sasa hivi?
Wewe bwana, yaani hapo unaweza ukashangaa hapa na tusikia. Yaani usiongee sana hapo, unaweza ukapata matatizo ndugu yangu nakwambia. Eh, yaani usiongee sana, yaani usiongee maneno ya kumtishia. Yaani mtoto mwenyewe anajihami bwana. Yaani yule mtoto ni hatari. Yaani atapokuwa hata mchawi tu akija usiku, yaani akiwa kwenye bata anakuwa ameshamsikia.
Ah, mtoto gani huyo? Mtoto wa miezi 4 amsikie mchawi? Mimi sembuse iko kimtoto bwana, ingekaa na mtu mzima ambaye anajielewa. Wewe unakuwa siku hizi unavuta bangi. Mimi nakutaka nikusaidie rafiki yangu, unaanza kuongea manini sijui kuja kuniambia masuala ya mtoto sasa hivi mtoto gani sasa? Mtoto wa miezi 4 aje kunipigia mimi, ana uwezo kunipigia mimi mtoto wa miezi 4? Kwa kweli si na miezi 4, miezi 4 mitano, mimi nikakuwa kama ndio mimi nikakafinya nikakachukua nikakatupia huko cha nini mimi kana katoto kadogo kajinga jinga unakaa mtoto una mke una nini, unasema unakaa na kamtoto kadogo katoto kadogo kafinye katupe kale.
Hapo hapo. Zungumza madogo bwana. Huyu mtoto bondia bwana.
Yaani jinsi ninavyojikubali mimi hapa, mtoto mdogo wa miezi 4 sijui mitano aje nipige mimi, siwezi kupigwa na mtoto mdogo,
Ah, zungumza madogo bwana. Utakuja kupigwa bwana.
siwezi kupigwa.
Wajuzi amekuja kama hivyo hivyo ameondoka manundu, manundu, yani huku huku ana manundu bwana. Ah, kipavu kweli. Lakini mzee amekipata bwana.
Hawezi kunipiga mtoto mdogo kama mimi ninavyojua ninavyojikubali hivi, mtoto hawezi kunipiga, hawezi kunipiga.
Ah,
Aya, Lango umenipiga wewe.
unaona sasa?
Ai, wewe Lango, kuna nini?
Utanipa kesi mimi bwana. Utanipa kesi mimi.
Aya, Lango, wewe ndio unanipiga mimi?
Eh? Mimi nakupiga mimi.
Ai, mama,
Mimi sikupigi bwana.
hapo kuna hatari hapo.
Mimi sikupigi bwana.
Lango, wewe unanipiga mama. Aya.
Kwa nini unapigwa kweli au unaigiza kweli? Upo serious kweli? Unapigwa kweli? Au unaigiza bwana? Ah, bwana. Wewe alia wewe bwana, uko wapi bwana? Unampiga upo angani, upo ardhini bwana? Eh? Ah bwana, jitokeze bwana. Ah bwana, yaani unanichanganya bwana. Utanipa kesi bwana. Mimi nitaenda jela bwana, nitauza jela bwana. Utakuja uwe mtu bwana, mimi niuze jela bwana, niwekewe jembe bwana. Eh, unajua ukiwekewa jembe bwana mpaka ioze ndo unatoka jela. Ah bwana, punguza tai chi, punguza tai chi bwana. Punguza mandonga bwana. Nitakuja nikupeleke ulingoni ugombane na mandonga bwana na Mwakinyo. Tupokee. Tutapata tuzo bwana, sio kugombana na majirani bwana. Ah bwana, yeye unampiga uko hapo bwana. Ah bwana, wewe utanitoa roho bwana. Yeye unataka roho yangu mimi nitembee nayo mkononi bwana. Ili ukipiga mtu bwana naishikilia kweli kweli bwana. Umenikera bwana.
Ah, niache mama.
Mtoto wa jini mahaba, mtoto wa jini mahaba, sikufahamu wala sijawahi.
Eh bwana, Unasikia mtoto wewe? Yaani wewe unataka kunipa kesi nyo, yaani unaitikia na kuitikia bwana. Eh? Yaani kila siku unanipa makesi, unasikia eh? Unasikia eh mtoto eh? Yaani unanipa makesi, yaani mtaa umekuwa bondia bwana. Umekuwa bondia usiku kulia ni wewe. Yaani ukipewa chakula utaki kula bwana. Eh? Wataka nini sasa? Yaani wewe eh? Yaani mama yako mimi hajanipa chochote bwana. Yaani hanilipi. Hey, wewe usitegemee msaada kwa mamako bwana. Mimi nakurudisha huko bwana. Hey, tulia basi.